Mtu mwingine ana attempt kutaka kufunga na vitu kama hivyo. Yamefungwa magoli mazuri, lakini I think kuna vitu ambavyo kidogo vilipungua, hususan kwenye decision making kwenye final third kwa pande zote, sio kwa Simba peke yake au sio kwa Mbeya City peke yake, lakini hazikuwa mara nyingi, ila katika hizo mara chache zingekuwa zinafanyika right decisions, pengine tungeona magoli zaidi ya haya ambayo tumeyaona.
Na Manula mechi ya pili mfululizo. Mechi ya kwanza alifanya makosa dhidi ya Prison, nakumbuka. Akiwazalia goli kwa sababu ilipigwa cross akaenda kumwekea mtu akaupress yule nani goli. Jana tumeona makosa aliyofanya. Mechi ya pili mfululizo. Ni wewe ukiwa kama ungekuwa unamshauri Manula sasa hivi, ungemwambia nini? Kwa maana tunajua ni golikipa mzoefu na mistakes zinatokea, lakini kuna mistake nyingine unaziona hizi hizi za mfululizo, maana yake kuna kitu hakiko sawa.
Nadhani inaonyesha kama Manula naye ni binadamu, regardless ya tuseme class ambayo ameiweka na vile ambavyo watu tayari wanamrate kutokana na, unajua Manula hajawa rated kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya consistent performance yake ambayo amekuwa akiifanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo haya makosa ambayo yanaendelea kufanyika ni kitu ambacho kinathibitisha kwamba Manula naye ni binadamu, anakosea kama binadamu wengine, na ndio maana yametokea hayo ambayo yametokea. Lakini as a top goalkeeper nadhani naye atakuwa anakaa anajua kabisa kwamba hili kosa lilikuwa ni langu na anatakiwa kusahau haraka iwezekanavyo. Umeona hata baada ya kosa lile la goli la pili la jana, Aishi alijaribu kurudi tena mchezoni kwa haraka sana. Kirahisi, kwa mfano chukulia mchezo wa Yanga na Ihefu. Ulimuona Fikirini baada ya kufanya ile mistake jinsi ambavyo alikuwa ametoka kabisa mchezoni knowing kwamba sasa hapa nimeshaharibu kwa kiasi cha kutosha, naona kabisa yuko frustrated. Lakini jana Aishi alikuwa anajaribu kutuliza situation yake, anajua kabisa it's a mistake, lakini nahitaji kuconcentrate tena kumalizia hii, I mean hichi kipande kilichobaki kuhakikisha kwamba anafunga na timu inabaki na pointi 3 regardless ya mistake ambayo nimekuwa ameifanya tayari.
Kwa sababu tayari zilikuwa zimebaki dakika 12.
Yes.
Dakika 12 kwenye mchezo.
Ukitoka tu mchezoni kama golikipa maana yake unakaribisha masuala mengine.
Unaweza ukachakazwa kweli kweli.
Kwa kweli. Sawa, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa walimu wa pande zote mbili, tukianza na mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho, pia tutamsikia mwalimu wa Mbeya City Mubiru Abdallah.
Was winner, the first objective. I am happy about our performance in camp, okay? And now I prepare, I wish, I want one building team, okay? One strong team for the future. It's my objective, build one strong team in the future for Champions League and for Premier League. It's not easy. I am here, I think 7 days. It's few days, it's not too much, but I am happy about the feedback. For example, today, my team play well, but I wish, I prepare my team for playing opponent field, in final third of the field. About this, I change, I put one middle field offensive and another strike. In this moment, we change. We change because we scored 2 goals. It was my objective today, winner. Okay, we have time, we have some new players, they come for Champions League. I think they start tomorrow. It's very important for our future, but you need, I go repeat again, it's not easy, but I need build one strong team for the future, for Champions League, because our objective will be qualified, and why not to be champion? Então, it's my objective. I like too much give priority for my team playing offensive field, okay? The first point. I need one strike, okay, with experience for play together, captain, you understand? It's very, very important. I need another one. I have now one good middle field, number 6, for a good balance, you understand? It's my objective, because it's not easy. I need time. Maybe I have 20 days for building one new strong team for Simba. It's my objective. But I have 2 important points. We need to play every time. Play well and win. It's my philosophy. About that, I win. I was champion. I qualify in Champions League for group stage. It's my objective now, the same objective. But now, what's our objective? Simba have one dream for to be champion in Champions League. Why not? I go prepare, I go give my maximum for building one strong team.
First of all, tunamshukuru Mungu, tumecheza mchezo Hakuna mchezaji kutoka kwa timu zote amevunjika. Hizo zote blessings za Mungu. Ya pili, ilikuwa mchezo mzuri, ilikuwa competitive. Tunacheza hii mchezo pata matokeo kama team, lakini tuko na duty ya sijui if the right word ku make washabiki happy and I think waliangalia match mzuri wako. Iko maneno sitaki kuongea sana because I'm not allowed to talk about it, but I feel it was unfortunate. Ilikuwa unfortunate sana. Iko decisions nafikiria zilikuwa light light, but all went zilienda kwa favor ya Simba. So I still think and demand, naomba fairness kwa hii mchezo.
Imekuwa mbovu, wanapoteza. Pape Sakho, Pape Sakho! Hii sasa ndo Simba ya Dubai. Naoni Sako Dubai kulipa kisasi ni hapa hapa. Wameenda kushangilia kama Mbeya City, wamesema tuliwaona. Bao la tatu kwa Simba lilofungwa vile vile, wanalipa na wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Mbeya City wanalipa kwa shangilia ya kukera, wanakerwa kwa bao zuri. Mashallah, Mrimbwena anafurahia meno 32 nje.
Hivi na sasa makocha wa timu zote mbili umewasikia hapo, tukianza na Robertinho upande wa Simba, yeye amefurahishwa na matokeo, lakini kazi iliyokuwa mbele yake anasema ni kutengeneza timu yenye kucheza mchezo mzuri na timu bora kwa ajili ya michuano iliyokuwa mbele yake kama ligi ya mabingwa. Kwanza ni kufuzu, lakini pia kama inawezekana, kwa nini hata ubingwa usichukue? Kwa hivyo lengo lilokuwa mbele yake kubwa, hasa kipaumbele chake ni kushinda. Anahitaji striker wa kisasa, lakini pia anahitaji kiungo namba 6, mkata umeme fulani hivi ambaye ataituliza timu na kuharibu shughuli zote za mpinzani pale katikati. Lakini wakati huo pia amesema anahitaji muda. Amekuwepo ndani ya Simba kwa siku chache, kipaumbele chake bado kitaendelea kucheza vizuri na kushinda, sio kushinda peke yake.
Huko kote watakuwa wamemuelewa, ila kwenye muda hapo ndo atakuwa anaanza kuona
Muda sasa mara kadhaa amehesabu siku 7, siku 8, kwa hivyo bado anahitaji. Lakini kitaalamu kocha kama huyu, kocha mgeni, mechi yake ya kwanza ya mashindano ndo kwanza ameicheza hivyo, unatoa tathmini kwa kuweka akiba ya maneno.
Nadhani muhimu ilikuwa ushindi.
Cha msingi ni ushindi.
Umeona namna ambavyo hata yeye alifurahia ule ushindi jana, au yale magoli wakati anafungwa jana alikuwa anafurahia ile ni passion kwamba cha kwanza ni muhimu uanze na mguu mzuri. Nadhani angeanza kwa sare jana au kupoteza ingekuwa ni story nyingine. Watu wangebaki na watu wangeanza ile story ya Mgunda sasa. Kwa nini hivi na hivi Mgunda ingekuwa hivi na hivi na vitu kama hivyo. Sasa akashinda, lakini story imekuja kwenye performance. Kila kitu kisingewezekana kwa jana jana kikaonekana jana tu. It's very much impossible. Yaani ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo jana kuna nyakati ulikuwa unaona kitu kinakuja, alafu kuna nyakati unaona mmerudi kwenye flat. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Sio dakika zote utaona kile ambacho picture ambayo Robertinho labda anataka kuifanya. Kuna nyakati utaona kinakuja, kuna nyakati kinapotea. So slowly kadri muda unavyozidi kwenda ndio namna ambavyo na wachezaji watakop na kile ambacho kocha anakitaka na timu itaanza kusettle kwa namna ambayo kocha anaitaka. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya Robertinho kaongea vitu vingi ambavyo vingi mashabiki wa Simba watakuwa wanakubaliana naye. Masuala ya sijui kiungo mkabaji, masuala ya mshambuliaji, hizo objectives zake ambazo yeye kazizungumza nyingi, mashabiki watakuwa wanakubaliana naye kwamba oh, ni kweli, that's true. Ila sasa pale kwenye kuzungumza habari ya muda, kwa sisi huko jinsi tulivyo tukogo na ukishatuambia neno muda tunahisi kwamba wewe uwezo huo una, kwa hiyo ndio maana unataka time vitokee, yes.
Watu wanataka vitu vitokee.
Lakini kingine ni hizo ahadi zake za kwamba ni hajaiweka kama ahadi, lakini kazungumza tu iwapo itatokea, kwa nini kugombea ubingwa, kuchukua ubingwa, umeelewa sijui.
Na hata Afrika wataja.
Sasa ukishasema hivyo, ukishataja neno ubingwa, mashabiki waga wanaichukulia kama ahadi.
Edo Kumwembe, kwa upande wa Mbeya City, kocha ameyapokea matokeo ila ametoa angalizo hasa katika maamuzi yaliyofanyika kwenye mchezo ule. Maamuzi ya kwanza, I mean, uamuzi wa kwanza unaweza ukawa ni ule uliosababisha mkwaju wa penalty Mohamed Hussein alikuwa chini, lakini pia ulikuwa kuna red card.
Yeah, hivi Mohamed Hussein alikuwa offside?
Ukitazama,
Hakuwa na kesi offside.
mimi nimejaribu kutazama, nilikuwa naangalia video ile, haikuwa offside.
Penalty inawezekana, lakini offside haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Yeah.
Penalty
Inawezekana ni penalty kwa sababu mchezo wenyewe siku hizi umekuwa soft. Kama kuna contact tu kwa mtu, then waamuzi wanaweka penalty.
Mchezaji akiwa kwenye 18 ni bosi.
Ni bosi, na kukiwa kuna contact ndogo ni mwamuzi anajisikia afanye nini. Kuna wakati mwamuzi anapeta. Jana nimeona Manchester hapa kama vile nayo walinyimwa penalty Manchester United mechi na Crystal Palace. Kuna wakati contact ndogo mwamuzi anaweka, anabakia kwa yeye ni mwamuzi tu, lakini Mohamed aliitaka ile pale.
Na akaipata.
Mohamed aliitaka. Na decision ambayo nyingine ambayo na hakika it was clear ni red card. Second, yeah, that was a dangerous play.
Ilikuwa ni njano mbili.
Na kwa sababu alishakuwa na njano ile ni red card moja kwa moja. Ile sina doubt nayo.
Mimi nitamlaumu sana nani?
Ameruka na silaha jamaa.
Nitamlaumu sana Madeleke.
Ameruka na silaha kabisa mgongoni kwa mtu.
Ndio maana nasema nitamlaumu Madeleke kwa sababu first yellow card ilikuwa ni ya kijinga. First yellow yake ilikuwa ni ya kijinga kwa sababu alichezewa faulo yeye, refa akaweka faulo, lakini yeye akacomplain mpaka akapewa yellow card.
Simba tumepania sasa hivi kurudisha heshima.
Yellow card.
Sasa what for? Wewe ni defender, umechezewa faulo kwa kusukumwa na Sako, refa ameweka faulo, umepewa faulo yako, unaenda kucomplain nini kwa mwamuzi mpaka unapewa kadi? Ulikuwa na sababu gani au una haja gani? Haiko kwenye eneo la box la opposition, uko kwako huku, umechezewa faul, umeshapewa faul yako. Nini kingine unataka? Unalalamika kiasi cha kupelekewa kupewa kadi ya njano ambayo haina msingi wowote. Ile ndio imekuja kuleta base ya second yellow.
Labda alikuwa anataka na mchezaji mwenzie apewe kadi labda.
Kwa sio kwa faulo ile, you cannot get a card kwa faulo ile ambayo mwenzio ambayo alikuwa
Unaacha tu kuna wakati.
Tena ilikuwa shoulder to shoulder.
amechezewa yeye. So,
Ingewezekana hata foul yenyewe isingekuwepo vile vile.
yes.
Kwa mazingira jinsi yalivyokuwa.
Kilichonichekesha sasa, kama utakuwa umegundua kitu kimoja Ahmed, wakati Madeleke anaelekea kupewa second yellow, alivyocheza ile foul akaondoka kwenye eneo la tukio, mwamuzi akamfuata mchezaji mwingine kabisa ambaye sio Madeleke, alimfuata nadhani sijui Shemvuni.